Nilisikia kauli moja ambayo alizungumza msemaji wa Insta, DC wa Insta, unamuita mwenyewe Mwijaku, akidai kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava wametolewa na mastaa wa Bongo Movie. Hivi hii kauli wewe unaiangaliaje kama msanii ambaye pia unajitafuta, una wewe una mawazo hayo labda kudate na msanii yoyote labda wa kike wa Kibongo Movie? Niwewe kusikia kauli moja kaka zako hawa wakina Matonya, wakina Roma, wakina Bwana Misosi, Kasimu Mganga.
Yeah. Yeah. Yeah, kina Kasim Mganga. Yeah.
Kila mtu alikuwa anasema bana, mimi ndo king wa Tanga. Tanga kule wanasemaje, nani king? Wakati na search kwenye YouTube na nimeona baadhi ya interview zako, nikawa najiuliza hili jina la Mr. Huba ndo ile tamthilia yetu ya Huba, ni ndo owner mwenyewe wa Huba
Mimi nimefanya soundtrack pale katika tamthilia ile.
kweli?
Ile nyimbo nimeimba mimi. Huba, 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 jua wewe ndio wangu huba, wewe ndio mahabuba.
E bana, kama umewahi kumuona mshikaji, lakini pia kama uliwahi kupita pita kwenye mitandao ya kijamii kule YouTube na nini, najua utakuwa umekutana na mabala yake makubwa sana. Namzungumzia Mr. Huba, mzee wangu. Kwa mara nyingi tena tunakutana tu mara nyingi bana, tunafanya interview na nini.
Yeah.
So far leo tumeonana mzee wangu, inakuwaje lakini?
Na poa poa kabisa, mambo vipi bro?
Uko fresh eh?
Yeah, I'm good.
Kusikia kauli moja kaka zako hawa wakina Matonya, wakina Roma, wakina Bwana Misosi, Kasimu Mganga, kila mtu alikuwa anasema bana, mimi ndo king wa Tanga.
Yeah. Yeah. Yeah, kina Kasim Mganga. Yeah.
Tanga kule wanasemaje, nani king?
Tanga ina making wengi na kaka zangu wote walichokifanya ni kitu kikubwa sana. Mpaka hapa alipofika, mpaka sisi leo tunakuja kusimama, wamefanya kitu kikubwa sana. Lakini kuna wenyewe wanasema hakuna mfalme wa milele. Ushanielewa, huwezi kuongoza yeye milele, hapana. Kwa taratibu tunapeana nafasi na sisi wengine tunakuja. Kwa hiyo muda sio mrefu ataenda kutangazwa King wa Tanga. Inshallah tusikilizane, tupeane sikio, tupeane macho yetu. Muda sio mrefu King wa Tanga tunaenda kutambulishwa.
Ndo Mr. Huba nini?
Inshallah anaweza kawa Mr. Huba, anaweza kawa nani, anaweza kawa nani, kwa sababu vipaji viko vingi, watu wana uwezo wako wengi. Cha msingi ni juhudi na bidii zako tu kwenye kazi yako. Kwa hiyo tutaona inshallah.
Sawa, kwenye moja kati ya posti za mitandao ya kijamii niliona kwamba Mr. Huba anasema, alidai kwamba
Yeah.
amekuja kwenye muziki wa Bongo Flava kuwa zaidi ya Diamond Platnumz. Nikawa najiuliza Mr. Huba kitu gani special cha tofauti ambacho anacho ambacho ataenda kumzidi Bwana Platinum Diamond, ambaye inasemekana kwa mujibu wa namba za mashabiki baadhi wanadai kwamba Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye pia anawakilisha vizuri sana Afrika na Tanzania.
Yeah. Afrika, yeah.
So unahisi kwamba utaenda kuzidi hiyo gap, maana kwa kauli yako mwenyewe?
Yeah. Kwanza kitu ambacho watu hawakijui, ukimzungumzia Diamond unazungumzia icon ya Tanzania. Unamzungumzia mtu ambaye sisi tunaoimba, tuliokuwa na ndoto, tunatamani kuwa kama yeye na kufika kama yeye, kwa sababu tukienda kokote sasa hivi unaweza ukaji proud kupita Diamond. Na tunatamani kufika malengo alofika Diamond, na tunatamani kufika zaidi alipofika pale yeye. Kwa hiyo ni nguvu na juhudi zetu ndio zinatufikisha pale. Na mimi malengo yangu inshallah, Mungu akitia rehma, nitakipokea kijiti cha kaka yangu na kukifikisha mbele zaidi, kwa sababu sote tunaimba, ni wanamuziki wote, alafu sote Mwenyezi Mungu ndiye anatoa riziki. Kwa hiyo Diamond akusimama kama Diamond bila juhudi zake binafsi, amepambana sana, sio rahisi. Kwa hiyo lazima nimtafute mtu ambaye mwenye mafanikio ndo niige nyendo zake. Tunao kaka zetu tunaona wanafanya vitu lakini hawaendi kwa ukubwa kama yeye, na kila siku kushika namba moja sio kazi, kazi kui maintain namba moja mjomba. Still mpaka leo ni namba moja. Yeah.
Wanasema kizuri hakikosi kasoro. Kama unavyofahamu bana, hata wewe mwenyewe kuna mapungufu yako ambayo pengine labda unayo afu wewe uyaoni. Huku nyuma pazia na sisi ambao pia tunaangalia, labda unaweza ukawa tunaona mapungufu yako. Tuambie, kwa nafasi ambayo pia anayo Diamond Platnumz, ukipewa nafasi hiyo alionayo yeye, unahisi Diamond sehemu gani anafeli ambayo pia ukisema ah bana Mr. Huba nikikaa hapa ni unyama wa dunia?
Katika maisha sisi binadamu, kwanza mapungufu ndio ukamilifu wetu. Kwa sasa hivi mimi sijaona mapungufu yake bado, labda kwa ubinadamu wake binafsi, lakini kwa sasa hivi mimi sijaona mapungufu yake na bado yuko vizuri. Yani kila ambacho anakifanya mimi naona iko sahihi katika upande wake. Kwa hiyo bado wakati ukifika nitasema sasa jamani, hapa mimi ningekuwa Diamond hapa ningefanya hivi na hivi na hivi, kwa sababu kile kitu akishafanya kashamaliza.
Unaweza kuniambia Diamond ni mkamilifu?
Mapungufu anao kama binadamu.
Hakuna binadamu ambaye kakamilika. Ukamilifu, mapungufu ndio ukamilifu wetu sisi. Kwa hiyo ila kwa mimi ambavyo wanavyoenda brother, mtu ambaye anapambana usiku na mchana, mtu ambaye ana fan base na namba nyingi, alafu bado akifanya kitu anakitoa anakifanyia promotion, huyo mtu muogope sana. Yeah.
Sawa, kuna hizi ligi za mastaa wetu kibongo bongo kama unavyosikia bana, sometimes pia tunafahamu Diamond kamshape vizuri sana HARMONIZE, amekuwa mkubwa kwenye muziki wako. Unahisi inaathiri chochote hizi ligi kuwepo labda kwenye mitandao ya kijamii, watu labda Diamond anafananishwa na HARMONIZE, labda Diamond analinganishwa na Bwana Alikiba, unahisi inaathiri chochote kwenye muziki wako?
Mimi siamini kama kinaathiri kwa sababu bila wao wote wa kaka zetu tusingefika hapa. Bila wao kuwa na hivyo vitu nadhani kuna watu wengine wangekuwa hawatufuatilii. Inshallah kuna watu wanafuatilia mziki kwa sababu ya kuona hivyo vitu tu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi sijaona ubaya wowote na kila mtu anapambania ugali wake. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi ninachokiomba tu tuangalie na sisi watu ambao tunakuja watu support, watupe nafasi kwa sababu tuna vitu vingi tunataka tufikishe katika jamii, lakini without supporting hakuna kitu chochote. Yeah.
Nilisikia kauli moja ambayo alizungumza msemaji wa Insta, DC wa Insta, unamuita mwenyewe Mwijaku, kwenye Instagram niliona clip moja alikuwa anazungumza kwenye press ya jana akidai kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava wametolewa na mastaa wa Bongo Movie, kwamba msanii wa Bongo Flava ile apate tobo inabidi ya date na msanii wa Bongo Movie ndio jina liende viral. Hivi hii kauli wewe unaiangaliaje kama msanii ambaye pia unajitafuta, una wewe una mawazo hayo labda kudate na msanii yoyote labda wa kike wa Kibongo Movie?
Kwanza kuna kitu kimoja kinaitwa mapenzi, kuna vitu havishauriwi. Mapenzi na pesa ya mtu. Hivyo vitu vile havishauriwi kwa sababu mapenzi yakishatokea labda mimi na mtu fulani, kwa hiyo mjomba hata ufanye nini wewe ni ngumu sana kunitoa. Kwa hiyo hivyo kitu kinaitwa mapenzi na pesa havina ushauri. Kwa hiyo siwezi kuongea sana nikamaliza, lakini inshallah litakalotokea mbele na tuwezi kulijua, hakuna jua ya kesho.
Kwa mfano labda Bongo Movie Mr. Huba anaweza kakaa nani hapa?
Mapenzi ukiongelea mapenzi ni maridhiano. Mapenzi ni hiari ya mtu binafsi. Kwa hiyo siwezi kumweka mtu karibu ikiwa sina mahaba naye. Mimi ni mtu wa mahaba bro. Mimi napenda mapenzi, mapenzi ni raha. Kwa hiyo mpaka mtu akitokea na nikimpenda, ushanielewa, still inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini kwa wewe ambavyo unavyosema, unasema wewe mtu wa mahaba, mapenzi na nini. Katika Bongo Movie pale unamuona nani ana mapenzi na mahaba?
Kwa sasa hivi mimi niko serious kidogo na mambo yangu, niko busy all the times. Kama mniona mmenikuta muda wote niko busy, kuna sehemu nataka nifike, nyimbo yangu nataka watu waisikilize, wanipe nafasi wanisikilize kwa sababu na mambo mengi ya kufanya. Sasa hivi kidogo mimi akili yangu haijarani katika love.
Okay. Kwa hiyo upo single?
Yeah. Yeah, mimi niko single, natoa vibao tu vya mapenzi, kazi yangu kutoa vibao vya mapenzi. Tushaumizwa sana. Kwa hiyo still sasa hivi tunatoa yale maumivu yetu yote tunaweka katika hadhira.
Okay.
Yeah.
Ona baadhi ya ngoma zako na nini. So far unafanya vizuri sana. Hongera sana kwanza kwenye hilo.
Shukrani sana, shukrani sana, nashukuru brother yangu.
Okay. Let's talk about kuhusiana na project yako ya kwanza. Mimi nimekufahamu zaidi pale ambapo ulianza kufanya kazi na ilikuwa ngoma yako ya kwanza iliyofanya na Kasimu Ganga, eh?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Tuambie kuhusiana na hiyo project so far.
Haikuwa rahisi sana kufanya Kasimu kwa sababu Kasimu ni mtu ambaye ana empire yake, ana nguvu yake na ameshajielewa, ni msanii. Ukizungumzia mapenzi unamzungumzia yeye. Lakini pia haikuwa ngumu kwa sababu Kasimu tulimtafuta na ni brotherhood Tanga, unajua. Kwa hiyo tumtafuta Kasimu ilikuwa ni rahisi kwetu kwa sababu yeah, mimi ni mtu wa Tanga.
Kumbe umetokea Tanga? Okay.
Yeah, kwa hiyo tumtafuta Kasimu na akaona utunzi. Kasimu ni mtu fulani ambaye anapenda utunzi, ana style yake. Kwa hiyo ikatuia rahisi pia. Haikuwa ngumu sana na haikuwa rahisi pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Watu wanasema kwamba mziki uko Dar es Salaam. Ndio maana Mr. Huba kahamia Dar sasa hivi. Tanga ameona mieyusho. Tutaliweka vipi?
Tukizungumzia Tanzania tunazungumzia Dar es Salaam, tunazungumzia Dodoma, tunazungumzia Tanga, tunazungumzia Morogoro, lakini Dar ndo mother city, ndo kitovu cha biashara. Kwa hiyo lazima tukutane hapa ili nikutane na wewe kama hivyo umenitafuta kirahisi. Je, Tanga ungenifuata Tanga brother?
Ningekufuata content sehemu yoyote.
Sawa sawa sawa.
Okay.
Ya, tupo hapa na tumekuja hapa kwa sababu tuna project nyingi na tuna mwendelezo wa project back to back mwaka huu. Kwa hiyo tuko hapa. Yeah.
Sawa, nimesikiliza uimbaji wako like humo ndani namsikia kabisa Mbosso. Ndio role model wetu au?
Hapana, hapana, tuimbe kama Mbosso. Hapana. Sisi tuna muziki wetu. Sisi watu wa Tanga tuna lafudhi yetu ya kipwani, tuna muziki wetu. Kwa hiyo sisi tunaimba muziki wetu. Lakini kutufananisha pia sio mbaya kwa sababu sote ni vijana na sote tunafanya kitu kimoja. Ila Mbosso ni mtu ambaye nampenda sana, ila sio role model wangu.
Anakuweza?
Yeah, anaweza akaniweza. Kila mtu ana vitu vyake, kila mtu ana taste yake. Muziki una vitu vingi, una aina nyingi ya muziki. Kwa hiyo kila mtu anatamani kusikiliza kola mtu mwingine. Kwa hiyo mimi nafanya kwa upande wangu na Mbosso ni kakangu ambaye nitangulia. Na lakini inshallah sababu tupo katika biashara moja, baadaye tukawezana kwa inshallah.
Okay.
Yeah.
Sawa, wakati na search kwenye YouTube na nimeona baadhi ya interview zako nikawa najiuliza hili jina la Mr. Huba ndio ile tamthilia yetu ya Huba, ni ndio owner mwenyewe wa Huba
Mimi nimefanya soundtrack pale katika tamthilia ile.
kweli?
Ile nyimbo nimeimba mimi na watu ambao ndo mimi nilikuwa naitwa Star Baba John, lakini watu wangu wa karibu, mashabiki zangu walikuwa wanajua hilo, wao ndo nipewa jina la Mr. Huba na still mpaka limekuwa hivyo. Nikaona kwa nini nilikatae sasa, nilishakuwa Mr. Huba, basi still mimi ni Mr. Huba.
Okay.
Yeah.
Kwa mtu ambaye labda pengine hajawahi kuisikia ile tamthilia ya Huba, umesema umefanya ile soundtrack.
Yeah.
Mimi napenda sana kile ki soundtrack kile ulichopiga ile showcase.
Unapenda sehemu gani wewe?
Eh? Kwenye ile intro ile.
Huba, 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 jua wewe ndo wangu huba, wewe ndio mahabuba. Yo.
Hatari.
Na shukrani sana.
Hatari. Mzee wangu nakuona kabisa moja kati ya wasanii ambao pia 2022 2022 naona kama tunakuja na star mwingine kabisa mpya mjini mzee wangu.
Yeah. Hilo ndo ombi letu kwa Mwenyezi Mungu kwanza na kwa mashabiki wote ambao wanatusikiliza na kutuangalia. Tuna vitu vingi, tumejaliwa kipaji, kwa hiyo hatuwezi kukaa nacho ndani, lazima tukitoe, watupe sikio lao, watusikilize, watusupport. Sisi tunakuja na tuna mambo mengi ya kuyafanya, tuna dreams nyingi, na inshallah Mungu akitia rehema basi wakitusupport na tutafika malengo yetu yote.
Project yako nimeiona. Video imefanyika wapi? Ni Tanga ile? Kwa sababu magofu magofu mengi sana ile.
Video tumefanya Bagamoyo, lakini unajua sisi ni watu wa pwani, Tanga, Dar es Salaam, sote sisi ni watu wa pwani.
Kumbe Bagamoyo.
Kwa hiyo video tumefanya Bagamoyo na ni creativity ya director wangu Folex, yeye ndo mtu ambaye anapambana kufanya vitu vile, nifanye vitu vikubwa zaidi. Yeah, namshukuru sana pia.
Sawa, ulipata wakati gani mgumu kumpeleka yule video queen kwenye ile video?
Mapokezi mazuri.
Nimemwona dancer yule wa WCB I think.
Haikuwa ngumu kwa sababu mimi nina team. Kitu ambacho kinanisaidia, nina team, sio kama nina hela, nina team kwa sababu nina kaka zangu na brothers zangu ambao tupo nao. Kwa hiyo nakuta vitu vingi sana wananifanyia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Unahisi mlimechi?
Director yeye ndo aliamua. Unajua video yeye director ndo aliamua. Unajua mimi ninakuja na idea zangu. Nakuja lakini director ananiambia tulia. Ushaimba. Dhumuni lako si ndo hili? Basi tunaondoka hivi, tunaondoka hivi, wewe relax. Njoo kwa video basi. Na mimi naenda, nikifika pale siwezi kuleta ubishi kwa sababu yeye nimemkuta katika industry na ni mtu ambaye amefanya vitu vingi. Kwa lazima nimsikilize niweze kupata mawazo chanya kama hivyo. Yeah.
Okay. Sawa. Nataka kusikia utofauti wako wa muziki wako na wasanii wengine ambao pia mara nyingi tumezoea kuwasikia.
Yeah.
Ukoje?
Utofauti kitu ambacho nimekuja nacho mimi, watu wengi sana walikuwa wameondoka katika tempo ambazo ziko hot kidogo. Kwa hiyo watu wako wamemiss muziki mzuri, Channel Bongo Flava ndo asili yetu. Tutaenda kote lakini sisi ni Bongo Flava. Kwa hiyo kitu ambacho nimekuja nacho mimi sio cha ajabu, ila ni vitu vile vile tusema kuna aina ya taste ambayo nimekuja nayo ambayo ni ya kwangu mimi, huwezi kuipata kwa mtu mwingine yoyote. Yeah, huo ndo tofauti.
Ni kweli mziki ambao pia unaimba wewe unakuja kurudisha heshima ya mziki wa Bongo Flava. By the way, kuna story zinazungumzwa pia na mashabiki wenu. Mashabiki wetu mara nyingi wanadai kwamba wasanii wengi asilimia kadhaa wamepoteza ile halisia ya mziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Wanaimba vidude fulani, wanadonoa donoa, mara kapachika hiki, kapachika hiki, kapachika hiki, mziki kama ueleweki. Do you think utarudisha heshima ya mziki wa Bongo Flava?
Ndo lengo langu kubwa, lakini watu pia wanaangalia biashara. Unajua mtu hawezi kufanya kitu ambacho kina hasara na yeye. Kwa hiyo watu wengi sana wanaangalia biashara, na mtu akiona inamlipa katika biashara yake sio mbaya. Kwa hiyo na mimi biashara yangu ambayo nimekuja nayo, natamani nije nirudishe ule mziki, lakini peke yangu sitoweza bila brothers zangu, ushanielewa, watu ambao wametuzidi. Lakini naamini kwamba Bongo Flava ina nafasi kubwa na ni mziki ambao unapatikana kwetu tu na ni mziki una wapenzi wengi sana.
Okay.
Yeah, lakini inshallah utarudi.
Tumalize hivi hivi bana. Lile jambo letu bana, nikiangalia kwenye sema bana Mr. Huba hapa. Mbona ananitoa roho mimi?
Yeah, jambo gani kaka?
Goma letu lile.
Ngoma. Ngoma tumeachia Tumepambana as a team, ngoma hiyo hapo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, mapokezi kidogo mazuri, kwa sababu mimi sijawahi kufanya hiti kwamba lika hiti, ushanielewa. Kwa hiyo kila mapokezi ya nyimbo yangu mimi naona makubwa sana. Katika ndoto zangu naona pia zinatimia baadhi ya ndoto zangu, alhamdulillah, namshukuru Mungu. Ngoma ipo katika digital platform zote. Watu waende YouTube watusupport, bila support zao hatuwezi kuachia goma lingine kali. Kwa watu support, tuongeze numbers, si tuachie magoma. Mwaka huu ni back to back, hakuna EP wala hakuna album. Ya ngoma inaitwa Tiara, ngoma inaitwa Tiara ipo kila sehemu na inshallah ni ngoma nzuri, nenda kasikiza muziki mzuri.
Okay.
Yeah.
Hebu mpe kabisa, muhamasishe kabisa mtu aende YouTube kule kidogo.
Umueleze afahamu vinagongana vikombe, mi mwanadamu Tiara pepea ho aje karibu tutete, tuyamalize maseke yasiwe ya punda mateke karaha. You plus me baby galo harahara, ona umenifunga selo jeraha, ho mwanzo nimeshuka thamani, umeizima nuru kizani, wai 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 mai aje aje bana.
Bwana, hatari na nusu mzee wangu.
Shukrani sana brother.
Haina noma, thanks sana kwa ajili ya time yako Mr. Huba. So bana, endelea kukaza mzee wangu. Mimi nimeona kitu kikubwa sana kwako.
La inshallah na nyinyi pia tunaomba support yenu sana, na mashabiki pia watusupport sana, tusikilize, tupe sikio lao, tupe macho yao. Vikubwa vinakuja vingi sana inshallah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.